Karibu mtazamaji, hii ni Veto TV inayokuletea update mpya za hapa mjini, matukio ya kisiasa, trending za wasanii, maisha ya hapa na pale na ujanja ujanja wa mjini. Karibu tuwe pamoja katika video hii mwanzo hadi mwisho. Kumbuka usisahau kusubscribe hapo chini maandishi mekundu, pia bonyeza kengele itakayokuja ili uwe unapata update mpya kila wakati. Asante. Leo ninawaletea maana halisi ya mchezo wa Charlie Charlie. Charlie Charlie ni mchezo ambao umeletwa na wenzetu, na hata ukiangalia jina la mchezo huu unaitwa Charlie Charlie, yani ni jina la wenzetu. Mchezo huu umeletwa ili kuchukua muda wetu tuhangaike nao kuita oh Charlie Charlie are you there, kuuliza maswali hapa na pale, ili tuache kufanya kazi, wao waendelee wazidi kutupita zaidi. Ila ukweli ni kwamba Charlie Charlie ni mchezo wa kuigiza, hauna ukweli. Tazama, huu ni mchezo wa Charlie Charlie. Naiweka kalamu yangu sawa. Ni mchezo wa Charlie Charlie. Tazama hii kalamu inakuwa haijagusa kwenye karatasi wala nyuma haijagusa kwenye karatasi. Katika huu mkao kitaalamu unaitwa equilibrium, yani uzito wa upande wa mbele na uzito wa upande wa nyuma ni sawa. Kwa kama uzito wa mbele na nyuma ni sawa, kalamu hii ili kusogea kwenda kulia au kushoto inahitaji nguvu kidogo sana, kidogo sana. Kwa hiyo anapokuwa anasema Charlie Charlie are you there, kunakuwa kuna mambo mawili yanatokea. Moja, anakusogezea kamera yake hapa kwenye mchezo usimuone yeye kwa wakati huo, alafu anapuliza hii kalamu kwa upepo mdogo ambao hautatingisha karatasi wewe kutambua, na kalamu itahama itaenda upande anaotaka yeye. Au jambo la pili hilo, kunakuwa kuna rafiki yake pembeni, yeye ndo anakuwa anafanya hiyo kazi ya kupuliza. Kwa kuwa ni upepo mdogo unaohitajika, kwa hata akiwa mbali umbali wa mita 2 au 3 ana uwezo wa kufanya hivyo, akapuliza na kalamu ikasogea. Ngoja nivae uhusika niigize kama anavyoigiza. Ndo anavyoanza gana kutudanganya hivyo. Charlie Charlie are you there? Nini maana ya maneno haya? Ni ili achukue attention yako uwe makini. Anachofuata anapuliza hii kalamu kwa upepo mdogo ambao karatasi hii haiwezi hata kucheza. Mfano, nitazame mimi, niko mbali. Umeona? Inakuwa kalamu ina move kwa namna anayotaka, na kwa kuwa inahitaji upepo mdogo zaidi, kwa unapokuwa unapuliza kwa nguvu inaweza ikapitiliza ikadondoka upande wa pili, ila ukweli ni kwamba ni kaupepo tu kanahitajika. Tazama hii tena, tazama, nauliza swali, am I die or alive? Umeona? Kwa vitu vidogo vidogo kama hivi visituchanganye akili wa Afrika tukapoteza muda na huu upuzi. Huu ni upuzi. Narudia tena, Charlie Charlie is a fake game, is a game of mind. Huu ni nini? Ni upuzi. Usikubali kupoteza muda wako kuhangaika na michezo ya kipuzi. Ni bora ukatumia muda wako hata kulala, ujenge afya yako. Tuwe makini wa Tanzania, huu ni mchezo wa kuigiza, ni mchezo wa akili. Kumbuka, usisahau kusubscribe hapo chini, maandishi mekundu, yaguse maandishi hayo, kisha itakuja kengele upande wako wa kulia, yaguse kengele hiyo, huwa unapata update mpya as soon as possible.